Kuna mtu alifika, alijitambulisha kwa majina yake ni Mwinyimkuu, ila cha kushangaza aliuzungumzia ule mkoba wetu uliopotea, na amesisitiza ule mkoba ni hatari sana. Unapofika wewe tu mwenyeji wangu, basi tumtafute, na namba zake ni hizi hapa.
Mimi sina maamuzi juu ya hilo na siwezi kufanya kitu chochote kile mpaka nimpigie simu bibi. Atakaponiruhusu ndipo tutakapokwenda kwa huyo Mwinyimkuu. Sijui umenielewa?
Lakini hilo swala ni muhimu sana. Mwinyimkuu amesisitiza kwenda kwake.
Sawa, najua ni muhimu, lakini pia bibi ni muhimu, anatakiwa ajue hili swala. Siwezi tu kukurupuka tu kwamba mtu kaja kazungumzia mkoba basi ndo na mimi sasa ndo ni tuanze kukusanyana tuende kwa huyo mtu. Lazima kwanza mpaka tutoe taarifa kwa bibi. Haya, mimi nipo ndani.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, oh kifutu, akifutu nyo.
Zinduna. Zinduna.
Zinduna, unaenda wapi?
Nilimwona marehemu mama.
Marehemu mama?
Yeye ananiita.
Hebu acha ujinga Zinduna. Hebu twende ndani.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, oh kifutu, akifutu.
We vipi? Ah, kulikoni? Mbona uko hai hai?
Mamangu acha tu. Yaani ninavyokuambia hapa nimetoka huko nimemuona mtu kang'atwa na nyoka.
Nyoka?
Eh.
Ah, nyoka tena katokea wapi? Jamani. Sasa wewe umemuona wakati anagongwa na nyoka au umesimuliwa kama wewe unavyonisimulia mimi?
Mama, nimesimuliwa. Nimeona kupitia macho yangu mwenyewe, sijahadisiwa mimi.
Sasa mbona tunaanza kutishana? Ah, hilo tukio limetokea wapi?
Ni huku chini huku bondeni kuna sehemu fulani kuna kichaka kubwa sana. Ile njia yetu ambayo tunapita bara zote ndio hapo hapo.
Ah, na ndio njia yetu kubwa ile ya kupita. Sasa inakuwaje kama huyo mdudu ndo kashaanza kuingia katika kile kisehemu? Sitakuwa hatari mwanangu. Haya, walibahatika kumuua baada ya kumgonga huyo mtu.
Mama, wamuue wapi? Yaani alipomaliza mambo yake pale pap akapotea kama upepo.
Haya, sasa mji sasa ushavamiwa. Yaani hata sijui tutafanyaje.
Mamangu acha. Yaani hapa sielewi hata kidogo. Sijui hata niseme nini mama yangu.
Hivyo hali hii kweli tutaenda masokoni sisi?
Mama, sokoni muhimu. Eh? Kikubwa tu mamangu kwa makini kwa hilo basi.
Kwa hiyo tutakuwa hatuli.
Ah, mama kula. Kumanje. Ah, hiyo mama kula muhimu. Kikubwa tu mama alipokuambia tu uwe makini kila unapopiga hatua yake.
Haya, mimi ndo naenda sokoni sasa.
Basi sawa mama, mimi niko ndani kidogo.
Haya.
Ah.
Kifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Zinduna.
Jamani, Kija mkelele tu huko. Ehe, vipi? Mbona hivyo Stidi?
Ndugu yangu, kuna mtu ameng'atwa na nyoka.
Wapi?
Uko sokoni nilikotoka.
Isiwe ule mkoba ndio ushaanza kufanya kazi yake.
Mimi hata sielewi.
Sikia Dachosi, mimi nakushauri ni heri twende kwa Mwinyimkuu. Usikatae mwito dadangu, kataa maneno.
Bibi, hebu haya sawa.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu. Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Karibuni sana.
Asante.
Naomba mnisubiri pale kwenye mkeka.
Basi haya.
Karibuni sana.
Asante.
Tumetikia wito wako Mwinyimkuu. Tulikuwa tunaomba kujua Kwani kuna kitu gani kinachoendelea?
Oyo. Lengo hasa la kuwaita hapa ni kuwapa siri ya ule mkoba uliopotea mikononi mwenu. Katika ule mkoba kuna kiumbe, na huyo kiumbe kama atakuja kurudisha uhai wake, hakuna atakayeweza kukaa katika huu mji.
Jordan, umefikia wapi kuhusu talaka yangu?
Mke wangu, hivi ni yale yale au kuna mengine?
Ni yale yale, hakuna mengine. Haya maisha ya kula dagaa kila siku yameshanishinda. Ni bora tu unipe talaka yangu niondoke kwetu.
Lakini mke wangu, unajua sisi sote ni vijana na bado tuna nafasi ya kupambana. Mi naamini tu tuendelee kumwomba Mungu, ipo siku maisha yetu yatabadilika na kila kitu kitakuwa sawa. Naomba uniamini.
Jordan, naomba unielewe, mimi nishachoka haya maisha. Naomba tu unipe talaka yangu niondoke kwetu jamani, nimechoka. He!
Mke wangu,
Baada ya hapo, yule binti aliamua kuomba talaka yake kwa mume wake.
samani. Ah, hivi ulinionea Raya muda huu?
Ndiyo, nimemuona ameondoka na mabegi yake.
Mabegi yake?
Ndiyo.
Alo, mke wangu,
Halo,
uko wapi? Mbona sikuoni?
mimi nimeshaondoka, na kuhusu ile swala la talaka utaniletea nyumbani kwetu.
Umeondoka? Lakini alo, alo, alo.
Kaka Jordan, kwani kuna nini kinachoendelea?
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Ah, bibi, mimi nimekuja hapa, nilikuwa na shida, na shida yangu mimi ni kuongezeka kwa kipato. Nahitaji niwe na uchumi mkubwa.
Mjukuu wangu, hakuna utajiri mwepesi kama unavyofikiria. Inapaswa ujitoe kwa kila hali. Uko tayari?
Ni sawa tu bibi, mimi niko tayari kwa kila kitu kile, ili mradi tu nitimize lengo langu.
Sawa. Sasa umekiona hichi kitambaa cheusi? Nakupa hichi kitambaa, na hizi Zinaitwa simbi bahari. Hicho kitambaa cheusi utaviringisha kwenye hizo simbi bahari. Unanisikia vizuri? Viringisha hicho kitambaa cheusi kwenye hizi simbi bahari, kisha weka kitambaa cheusi chini, alafu haya mafuta haya utanyunyiza kwenye hizo simbi bahari, kisha utazifunika. Hutakiwi kuzifunua mpaka zipite siku 3.
Siku 3?
Ndiyo, siku 3.
Samahani bibi, kwa nini siku 3?
Mjukuu wangu, umenipa shida yako, nimekuelewa na nina nia ya kukusaidia. Ninachokuomba zingatia ninachokuambia. Mimi nimekuambia hivyo, nina maana yangu. Usije ukanilaumu utakavyofanya tofauti.
Kifutwe, kifutwe, kondicho chake kisasi. Wanakijiji wanalalamika vifo kwao kila wakati. Kifutwe, kifutwe, kondicho chake kisasi. Saliti wa mapenzi na ushiriki, na kwenye kijiji amani iko wapi? Tamaa samani, taka utajiri, ndio inaosababisha watu